Victor Gyökeres to Arsenal. Hii ni moja ya transfer ambayo imezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii kwenye dirisha hili la usajili. Ni transfer ambayo ilikuwa na mambo mengi, stori nyingi, yamezungumzwa mengi, lakini hatimaye Arsenal wameinasa sign ya striker la magoli, goal scorer machine kutoka pale Sweden, Victor Gyökeres. Gyökeres anajiunga na klabu ya Arsenal akitokea Sporting Lisbon ya nchini Ureno, kule walikotoka kina Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes na wengine wengi. Kwa mujibu wa Fabrizio Romano, anasema kwamba Arsenal imempa kandarasi ya miaka 5 Victor Gyökeres kuitumikia klabu hiyo. Arsenal wanatarajia kulipa takriban euro milioni 73 kukamilisha sajili hii. Hii ni moja ya sajili bora sana kwa klabu ya Arsenal. Kwa muda mrefu sasa klabu ya Arsenal imekuwa ikilia na striker. Sasa raundi hii Arsenal hatutaki visingizio, maana kisingizio kikubwa akishindwa kupata matokeo alikuwa anajidai kwamba hawana striker. Haya, striker huyo hapo, mashine la magoli hilo hapo, tuone mtasingizia nini tena next season. Ebana, hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa stori nyingi zaidi za kimichezo.
Bryan Mbeumo to Manchester United. Here we go.
Huyu bwana mdogo ameziteka headlines za mitandao ya kijamii by the way, kwa jinsi anavyoigiza kama mchezaji mpya wa klabu ya Manchester United bwana Bryan Mbeumo. Anajifanya kama Bryan Mbeumo, ameweka zake mindevu fulani hivi ya kimchongo mchongo nini, eti hapa alikuwa anafanyiwa medical test, ila udogo da, Mungu anamuona ise, eti ndo bwana Bryan Mbeumo.
Bryan Mbeumo to Manchester United. Here we go. After long negotiation club to club between Man United and Brentford, more than 3 bids, now Man United have been able to reach an agreement with Brentford and sign.
Ameandika Farhan Kihamu, mwandishi wa habari za soka. Mchezaji wako bora, beki bora, huenda kati ya mabeki bora wa pembeni kwenye historia ya soka la Tanzania. Mchezaji kiongozi mwenye nidhamu kubwa, anaondoka Msimbazi kama mchezaji huru kabisa. Haendi nje ya nchi, anavuka mtaa tu kuelekea Jangwani. Nilidhani mchezaji wako bora anapaswa kwenda nje ya nchi, lakini hapana bwana. Siku hizi hata wenye ubavu wa kifedha wapo ndani ya nchi. Huu si usajili wa kawaida, usajili wa kiufundi wenye athari kubwa sana ya kisaikolojia kwa alipoondoka. Ni sahihi kumpoteza mchezaji wako bora na nahodha, lakini sio sahihi kumpoteza kwa kuvuka mtaa tu. Hayo ni maneno ya Farhan Kihamu akizungumzia sakata la Mohamed Hussein kuondoka Simba Sports Club. Ni upi mtazamo wako juu ya maneno ya Farhan? Drop your comment hapo kwenye comment section. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Ulikuwa nami Sports Lady Glajo. Endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa nyingi zaidi zake. Baada ya Mohamed Hussein aka Shabalala kutangaza kuachana na klabu ya Simba rasmi, klabu ambayo ameitumikia kwa miaka 11 mfululizo, yaani muongo mmoja na mwaka mmoja. Simba Sports Club imeamua kuingia sokoni kumtafuta beki wa kuziba pengo la Shabalala. Anaitwa Khadim Diaw, ana umri wa miaka 26, ni raia wa nchi ya Mauritania mwenye asili ya Senegal, ni beki wa kushoto ambaye anaitumikia klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan pamoja na timu ya taifa ya Mauritania. Maisha yake ya soka yalianza katika akademi ya Generation Foot ya huko Senegal. Baadaye akajiunga na Horoya Athletic Club ya huko Conakry nchini Guinea. Ndipo akajiunga na Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan. Kutoka katika vyombo vya kuaminika, taarifa zinasema kuwa tayari beki huyo ameshaanza safari ya kuja Tanzania kwa ajili ya kusaini kandarasi na kujiunga na Simba Sports Club. Kwa mujibu wa taarifa za ndani ni kwamba Simba Sports Club hawaishii kumsajili beki huyo mmoja tu wa kushoto, bali bado wana mpango wa kumwongeza beki mwingine wa kushoto baada ya kukamilisha usajili wa Khadim Diaw. Niambie hapo kwenye comment, unahisi ulikuwa ni wakati sahihi wa Simba Sports Club kuachana na Shabalala? Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television.
Ulikuwa nami Sports Lady Gladio, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi za kimichezo.